Hello guys, naitwa Karima Story. Baada ya mihangaiko yangu ya kila siku, napenda kumsikiliza mtu mmoja tu kupitia application yake, Hilali Ruhundwa. Ana simulizi nzuri za mapenzi, maisha, uchawi. Pia hata wewe pia unaweza kusikiliza. Usikubali kupitwa na uhondo huu. Hata wewe pia unaweza kusikiliza simulizi zake kupitia application yake ya Simulizi na Hadithi. Pakua application hii sasa hivi kupitia Play Store, wenye Android kupitia Play Store, na wewe unaweza application hii hivi sasa na ukasikiliza hadithi zake. Ni nzuri sana, zinaelimisha, zinaburudisha na pia utaenjoy.
Umesikiliza nyingi, lakini hii inasisimua zaidi. Wakati mwingine ni kama inatisha hivi, lakini ndio ukweli halisi wa maisha yetu. Usikose kusikiliza kipindi cha Simulizi kinacholetwa kwako na Hilal Alexander Ruhundwa.
Ni maandishi yake Timos Peter Msuya yakitiwa nakshi ya sauti na msimulizi wako Simon Boniface Liapiapi. Tunakukaribisha tena katika mwendelezo wa simulizi hii ya maisha iitwayo Zawadi ya Adhabu. Wasiliana nasi kupitia namba mwandishi 0763 30 56 05, nami msimulizi 0755 50 86 15. Tafadhali sikiliza kisha ujifunze. Nimefundishwa kuwa hakuna kisichowezekana kabisa duniani. Kule kufikiria kitu tu hata kisichokuwepo ni dalili kuwa kuna nafasi ya kukifanya kiwepo, lakini kuna gharama katika kile unachotaka kiwezekane. Ni pale tu tunapoogopa gharama ya kuvifanya vitu viwezekane au tunapozikwepa gharama hizi, tunaanza kuzuia yale yanayowezekana kufanyika. Mfano, hata wewe unaweza kuwa mtu bora wa kuonyesha wengine njia ya kupita, lakini ni wengi wamekosa njia kwa kuwa mara zote umekuwa ukifikiria gharama utakazohitaji kufikia lengo lako. Ndugu msikilizaji, una yale ya kukubali au kukataa. Ninakusimulia haya katika sehemu ya 6. Alifika darasani. Good afternoon. Alisalimia darasa lenye wanafunzi 38 wa mwaka wa tatu na wa mwisho wa masomo yao yatakayowawezesha kupata shahada ya kwanza kabisa ya uhasibu. Wachache waliitikia kwa kusimama kwa kusitasita, na kabla hata hawajafikia nusu ya kusimama, Clifford aliupunga mkono kuashiria wakae. Well, Sierra, I asked you to collect your papers from my office area. Hope that you did. Aliongea huku akimsogelea kiongozi wa darasa ambaye mara moja alitikia. Yes sir. Mwanafunzi mmoja ambaye tayari alikuwa akijishughulisha kuunganisha kompyuta ya Clifford na projekta ili kuanza kipindi alijibu. Hamjafanya vizuri sana kwenye testi ya mwisho. Sijui ni wapi hapa kueleweka vizuri. Nitajaribu kuwa na nafasi Jumamosi hii ili kama kuna yeyote ambaye anahisi ya kuelewa nionane naye. Next week nitaandaa makeup test kwa watakaohitaji. Otherwise, leo tutaenda hatua moja mbele. Well, we'll be talking on cost accumulation for inventory valuation and profit measurements. Well then, at the end of today's session, we'll be able to. Ufundi ukaanza. Kurasa ziliendelea kupepea katika ubao maalum ulionunulishwa na mwanga wa kifaa kile maalum kilichokuwa kikichukua maandishi kutoka katika kompyuta, huku hapa na pale Clifford akiendelea kuusulubu ubao mwingine wenye rangi nyeupe kwa kalamu maalum ili kuelezea vyema zaidi yale aliyokuwa anaelezea kwa ufasaha mkubwa. Mwanafunzi mmoja aliyekuwa amekaa katikati ya wengine alikuwa ametumbua macho kwa umakini, hapa na pale akiukunja na kukuna kichwa chake. Ni wazi kuwa alikuwa akijitahidi kusikiliza na kuelewa kile kilichokuwa kinafundishwa bila mafanikio. Clifford ni kama aliliona hilo, na hapa na pale akawa anapunguza mwendo wa kufundisha na kurudia rudia baadhi ya vipengele. Darasa zima lilikuwa limechangamka na wazi kuwa walikuwa wanaanza kuelewa kwa ufasaha kile kilichokuwa kinafundishwa. Now please, can someone here differentiate a payroll and a labor costing accounting? Aliuliza kwa utulivu Clifford huku akitabasamu kirafiki na kalamu yake akiweka juu ya meza.
Nusu ya darasa mikono ikawa juu. Hakujali sana. Akasimama akimtazama mwanafunzi yule aliyeonekana kujawa na hofu wakati wote. Neema, can you? Sorry sir. Can you repeat the question? Neema, can you please and kindly tell the difference between a payroll and a labor costing accounting? Aliuliza Clifford huku kwa mara nyingine tena akitabasamu, akijipindapinda mbele na nyuma kwa mbwembwe, wakati huu macho yake akiwa ameyakaza kwa Neema. No, sir, I can't, alijibu Neema kwa huzuni, huku nusu ya macho ya wanafunzi wenzake akiwa yamemuelekea. Aibu iliyochanganyikana na hofu vilimjaa. Well, let's try something different then. Can you briefly remind us all material recording procedure in a well-defined store? Material recording what in a well-defined what? Alihoji Neema huku akianza kuonekana kutokwa na jasho kwa mbali. Zaidi ya nusu ya darasa walicheka kwa nguvu. Hata Clifford naye alijikuta akicheka huku akitikisa kichwa. Hakuonekana kusikitika hata kidogo. Akarudisha kurasa nyuma na kukifia kile alichokuwa amemuuliza Neema. Akarudia kukifundisha taratibu huku macho yake yote mawili yakiwa yameelekea Neema. Alitumia dakika 20 akirudia rudia huku akitoa mifano mingi zaidi. Wengine wakaonekana kuchoka kwa kuelewa zaidi, na hapa na pale wakawa wanajibu kwa haraka haraka hata kabla Clifford hajauliza. Mpaka kipindi kinaisha, Neema aliweza kuyajibu maswali yale kwa ufasaha mkubwa, huku akionekana kuchangamka zaidi alivyokuwa mwanzo. Kwa Clifford, hii ilimpa moyo na akajikuta akiondoka darasani akiwa na hali nzuri zaidi. Alitamani sana anawafundisha wamuelewe kwa kina, na ili alilitimiza kwa gharama yoyote. Narudia hapa, kwa gharama yoyote ile. Ilikuwa Jumamosi ambayo walimu wengi walitumia kupumzika na kufanya mambo yao nje ya chuoni. Lakini haikuwa hivyo kwa Clifford Chiziza. Saa 2 kamili ilimkuta ofisini kwake akiwa anakabiliana na vitabu, akijiandaa kuanza kuonana na wanafunzi wake wenye mahitaji muhimu na maalum. Hakutaka mwache yeyote nyuma, hasa wale wa mwaka wa mwisho waliokuwa akiwafundisha kwa namna ya kuandaa zaidi kuingia katika soko gumu la ajira. Hamu hii iliongezeka kwa kuwa ndio kwanza walikuwa wameingia mwaka wa tatu, na aliamini kuwa kama angewajenga vyema mwanzo kabisa wa mwaka ule, huenda wangefanya vizuri na kusahihisha makosa yao yote ya nyuma. Aliamua maisha yake yapigane kufa na kupona kuandaa wasomi wa darasani na sio wauni wanaosoma mtaani na kuwa waovu mithili ya Nunu. Siku hii alikuwa na miadi na wanafunzi 9 ambao walijiandikisha siku moja iliyotangulia, huku wengine akiwatengea siku nyingine. Kama ilivyokubaliwa, saa 3 kamili walianza kuingia. Wapo walioingia wawili wawili na wengine mmoja mmoja. Mpaka kufikia majira ya saa 6 tayari alikuwa ameshaonana na wanafunzi 8 ambao wote walitoka wakiwa na tabasamu, huku wakiwa wamepewa kazi maalum ya kufanya ambayo wangetakiwa kuikabidhi wiki iliyofuata. Kisha saa 7:10 akaingia Neema. Aliingia akiwa mnyonge na alionekana wazi kuwa na wasiwasi kama alivyokuwa wakati hajaelewa kule darasani. Good afternoon sir, alisalimia huku akiangalia chini. Afternoon Neema, cause you can sit down, alitikia Clifford. Well, tell me Neema, muda mwingi unaonekana ukiwa na hofu sana. What's wrong with you? Sir, sielewi. Yaani najitahidi sana kuelewa, lakini mara nyingi najikuta sikuelewi vizuri. Masomo ni magumu sana na baba hata nielewa nikifeli. Dadi ni mkali sana. Yaani zile supplementary za last semester zilisababisha nipunguzie hadi kiasi cha matumizi. Hataka nifanye vizuri nisipoteze hela yake. Yaani sijui nikifeli kama atanisamehe. Anaweza kunifukuza hata nyumbani. Sasa kama umewahi kukutana na mtu mkorofi kama baba yangu. Neema aliongea huku akionekana wazi kulengwalengwa na machozi. Ungemjua mzee Chiziza ungenyamaza wewe binti. Ila kwa kuwa umjui, endelea kufikiri babako ni mkorofi. Clifford alijisemea kichwani kwake huku uso wake ukiumba lile tabasamu lake. Kidogo Neema akaonekana kuanza kuzoea kuwepo pale. Sikiliza Neema, unafeli kila mara unapokubali kuwa unafeli. Unafeli kila mara unapokubali kuwa kuna kufeli. Forget about your father. This is between your books, your lecturers and you. Huu ni muda wako kuthibitisha mwenyewe kwanza kuwa you'll make it. Yaani unamaanisha kuwa baba yako akikubali kukupokea hata ukiwa failure ndio utakuwa na furaha? Aliuliza Clifford akiwa amemtazama Neema. Hapana, sipendi kufeli, alijibu Neema kwa sauti ya chini. There you are.
That's what will take you through. Jiambie sitaki kufeli. Tena jikumbushe kila mara, baba awepo au asiwepo, kataa kufeli. Akulipie ada asikulipie, kataa kufeli. Anza kukataa sasa hivi kabla hatujafanya chochote. Mkatae kufeli na mambo yake yote na fahari zake zote. Clifford alisema huku akiachia tena lile tabasamu lake. E bwana e. Neema alisimama wima akakunja ngumi moja kwa moja na kuipiga kwenye kiganja chake cha mkono. Nakataa kufeli, nakataa kufeli, nasema sitaki kufeli na sitafeli, nitafaulu, sitaki kufeli. Shabash. Tabasamu likachanua kwenye nyuso zao, kipindi kikaanza. Walianza tangu somo la kwanza alofundisha Clifford. Siku ya kwanza ya muhula ule akampitisha taratibu kwenye barabara pana ya taaluma, huku akimpa na mifano kede kede ya hiki na kile, hapa na pale. Akamruhusu kuuliza maswali ya uelewa, akayajibu kwa majibu rahisi lakini yenye maana kubwa. Hapa wakaenda mbele, pale wakarudi nyuma, sehemu fulani wakasimama kwa zaidi ya dakika 20, wakarudia tena na tena. Hesabu ndogo ndogo za mara kwa mara zikawekwa sawa na maelezo magumu magumu yakatafutiwa lugha nyepesi. Hayo yakaeleweka. Ni kule kuzama kwa jua ndiko kuliokumbusha kuwa muda ulikuwa umekwenda sana. Clifford akatazama saa yake, saa 12 kasoro dakika chache. Hakuhangaika kuzihesabu. Si Neema wala yeye alionekana kuchoka. Neema alifurahia somo na Clifford alifurahia kazi yake iliyomlisha na kumvisha. Jembe jipya lilikuwa limepata mpini imara. Mpaka wanaachana majira ya saa 12:30, Neema alikuwa na tabasamu pana lililoashiria kiasi alivyoelewa somo. Wakaagana na Neema akaelekea hostel alizokuwa akiishi mitaa ya Sabasaba, na Clifford akipanda bajaji kuelekea mitaa ya Mwenge Karakana alipokuwa akiishi katika nyumba kubwa aliyopanga zaidi ya mwaka uliopita alipohamia tu Singida. Alikuwa na amani kwa kazi aliyofanya siku ile. Hali ya kimasomo ya Neema iliimarika. Alikuwa akishiriki kikamilifu kujibu maswali popote alipoulizwa kwa ufasaha mkubwa. Alijitahidi kuwa karibu na Clifford kama wanafunzi wengine, na mara kwa mara kusita kumfuata ofisini na kumwomba mwelekeze kile ambacho kilikuwa kikimshinda. Kuna wakati akawa anafundishwa hata yale ambayo darasani Clifford angeweza kuyasahau. Hii ikajenga urafiki hata wa nje ya masomo baina yao. Kwa Clifford hili alikuwa na tatizo. Alipokuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, mara kwa mara alikuwa na utaratibu hata wa kualikwa kwenye sherehe za kuzaliwa za wanafunzi wake au kualikwa kupata chakula na wanafunzi mchana au usiku. Hii haikumpunguzia umakini wake wa kazi, na badala yake akajijengea heshima zaidi kwa kuwa wanafunzi wake hawakumuomba upendeleo wowote katika masomo yao, bali walizidi kumtumia vyema kuelewa kile walichokuwa wakifundishwa. Neema naye akawa miongoni mwa wanafunzi wa Clifford waliondokea kuwa marafiki zake wa karibu. Waliposhindwa kuonana chuoni kwa ajili ya kueleweshana jambo fulani, wakakutana hata katika migahawa nje ya chuo, barabarani au pahala pengine popote ambapo wangeweza kutimiza kiu yao ya kitaaluma. Kiu ya mwanafunzi kusoma na mwalimu kufundisha. Hamadi Neema akafika hata nyumbani kwa Clifford. Kitabu kikasomwa kuanzia ukurasa wa kwanza hadi wa mwisho. Mwalimu akafundisha, mwanafunzi akafundishika. Lakini sasa vitabu karibu vyote alishavimaliza. Mtaala wa muhula ule uliisha ndani ya muda mfupi tu. Wakasoma na magazeti yakaisha. Hekaya za Zela Kale na za Abunuwasi zikamalizika. Wasome nini sasa? Simulizi za Esopo zote washasoma. Wakakosa cha kufundishana. Wakaanza kufundishana yasiyo kwenye mtaala. Kizaazaa kikazaliwa na kikaanza kukua, kikakaa, kikatambaa na kisha kikasimama kwa miguu yake. Ama kweli. Naam, ni Clifford tena anataka kulichuma janga mkoani Singida. Nini kitajiri katika maisha yake? Usikose kuungana na mwandishi wako Timos Peter Msuya akiwa na msimulizi Simon Boniface Riapiapi katika sehemu ijayo. Asante na kwaheri ya kuonana katika sehemu ijayo.